Iwe. Kwa majina yangu naitwa Upendo. Ni kweli Baba anaona. Mimi nilikuja hapa, nilipokuja tu siku moja akaniambia Mungu atakusaidia utajenga nyumba. Mimi nikalichukua lile neno, lakini kiuhalisia ilikuwa yani nimelichukua ndio, lakini ilikuwa sijui mazingira. Maana kila siku mimi nikawa sasa unasikia watu wanasema simenti imepanda, mabati yamepanda.
Unaanzia wapi? Hujui unaanzia wapi?
Nasema kwa sisi tutabaki kwenye nyumba za kupanga tu. Maana kila kukicha wanakwambia mbao zimepanda. Kwa hiyo mimi nikawa ndio neno limelichukua, lakini naona kama vile sijui miaka mingapi. Siku moja akaniita, tulikuwa tumekuja, ilikuwa Jumamosi, alikuwa amekuja kumchukua mama. Natoka hivi naenda ofisini, akaniambia nikikuangalia naona nyumba, unataka kujenga wapi? Nikamwambia baba, nimeanza msingi lakini sijui namna kuendelea. Akaniambia utamaliza na utahamia, hutakosa chochote chochote chochote.
Amen.
Mimi nikaondoka. Nilivyoondoka nikaenda nikapandisha nyumba ikafika kwenye lenta. Ilipofika kwenye lenta nikaishia hapo. Sijui kama kukopa nitakopa shilingi ngapi, yani sijui chochote. Kwa hiyo nikaishia hapo nikanyamaza. Nikaja tena siku moja nimeenda ofisini, akaniambia ujenzi umefikia wapi? Nikamwambia baba nimeishia kwenye lenta. Akaniombea akaniambia hii miezi 6 iliyobaki utamaliza nyumba yako na utahamia. Unaona?
Amen.
Basi mimi nikaondoka kweli na lile neno nikaenda. Basi ikafika kijana wangu ndo alikuwa ananisaidia, akaniambia mama kupaua, akanitajia hela. Alivyonitajia hiyo hela nikamwambia mwanangu tutafanya, lakini ukweli sijui pa kuipata. Alivyoondoka mimi nikaingia ndani tu nikaanza kucheka. Kwa kuanzia pale mimi kwenye nimepaua, Mungu anisaidia nikapaua nikamaliza. Kweli sikujua nyumba imeendelea kitu gani. Ndio maana mimi nimeshuhudia hapa kwa sababu kweli mimi ni muujiza Mungu amenitendea nyumba. Sikujua kitu gani kimeendelea kwenye nyumba mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 niko kazini, watoto wakaniambia mama ukitoka leo pitia mahali fulani, kumbe wanafanya ya kwao.
Miezi 6 ilikuwa imeisha au bado haijaisha?
Basi nimetoka kazini kweli nikapitia hapo walipokuwa wananiambia, kumbe wanahamisha vitu, mimi sina taarifa. Baadaye huyo kijana wangu wa kwanza akaja kunichukua akaniambia mama twende tukaangalie kule kunaendeleaje. Nikamwambia tumpitie mdogo wako leo yuko nyumbani. Akaniambia mwache tu aendelee ufanyaje kupika. Nikamwambia sawa. Tumefika ninakuta vyombo vyangu viko nje. Nikamwambia mbona vyombo vyangu vile? Akaniambia mama zile ni ndoo za rangi. Nikamwambia hapana, ile ndoo yangu ile. Akaniambia hapana mama. Kuanzia hapo kweli sikujua kilichoendelea mpaka nimeingizwa ndani, nyumba imekamilika, ina kila kitu.
I say, mtumishi wa Mungu,
Ninamshukuru Mungu.
na toka nimekwambia miezi 6 itaisha, ilipita miezi mingapi?
Baba aliniambia mwezi wa 4 ndo aliniambia anaona nyumba. Lakini alivyoniambia miezi 6, hii miezi 6 iliyobaki umalizie, ilikuwa tunaingia mwezi wa 7 na mwezi wa 9 mimi niliingia kwenye nyumba. Nimeingia
I say, mtumishi wa Mungu ana nyumba nzuri. Nimefika mpaka pale. Nikasema lazima niende kutazama neno la Bwana. Likafika ana nyumba nzuri.
Haya.
Nikaingia nikala kiyoyozi, nikakunja 4. Alafu nikamshukuru Bwana katika ile nyumba.
Ni kweli mtumishi alivyosema kwamba baba anaona. Mimi alikuwa ameniambia zaidi ya mara 3, ananiambia nikikuangalia ninaona nyumba. Lakini mimi nikawa nasema baba angejua ninayoyapitia. Maana sina pa kukopa. Ukiangalia mimi kazini siwezi kukopeshwa. Kiwango changu cha mshahara hata nikisema nikope 500,000 kuirudisha, yani sasa tuseme mpaka tuirudishe ina maana karibia mwaka unaisha. Kwa sasa ningekopa, nikimwambia kijana wangu ananiambia mama sasa utakopa shilingi ngapi? Maana kupaua tu aliniambia mama hapa kupaua milioni 9 pamoja na mabati na fundi. Nikamwambia mwanangu tutafanya, lakini alivyoondoka nikaingia ndani nikacheka, nikasema milioni 9 sasa mimi unaona? Nikamwambia basi tukope. Akaniambia mama sasa utakopa shilingi ngapi? Kwa kweli ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Baba.
Miujiza ya Mungu inazidi akili yako, inazidi hekima yako. Nina declare kila anayetamani kujenga nyumba mwaka huu, before the end of December, before the end of December, before the end of December, ukaingia kwenye nyumba yako. Kama unaamini sema amen.
Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumapili Yale maombi ya Jumapili. Mimi tulivyokuwa na yale maombi ya mfungo yale, niliandika, nilikuwa na karatasi yangu. Katika niliokuwa nimeandika, nilikuwa nimeandika na jina la baba yangu na mama yangu. Lakini nilichokuwa ninaandika ni afya. Mungu awafanyie afya kwa sababu wamekuwa wakisumbuliwa sana. Lakini cha ajabu, ile Jumapili wakati mtumishi anaomba, akawa anasema ninaona cheki zikisainiwa. Ninaona cheki zikisainiwa. Mimi sikujua kama na mimi ni mmoja wapo. Ile Jumatatu nimefika kazini, nimekaa kwenye saa 6, kuna mtu anafanya kazi na baba yangu. Akanipigia simu, akaniambia dada Upendo, uko ofisini? Nikamwambia ndio. Akaniambia nina cheki ya baba yako hapa. Moja kwa moja alivyoniambia tu hivyo, mimi nikakumbuka zile cheki mtumishi alizokuwa anasema ninaona cheki zinasainiwa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kweli. Aliniletea ile cheki, mimi ndo nikaipeleka benki. Nimefika benki hata kitambulisho nimesahau. Meneja wa wateja alikuwepo. Nilipofika dirishani akaniambia leta kitambulisho, nikamwambia nimekiacha ofisini, labda nirudi nikachukue. Sasa yule meneja alikuwa amezunguka kule. Basi akaniambia kwani kuna shida gani? Nikamwambia mimi nimekuja bila kitambulisho, sikujua kama ku deposit check inatakiwa kitambulisho. Akamwambia mhudumie tu, atanitumia kwenye WhatsApp. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu hata benki alienda na mimi. Ijatosha, Ijumaa yule mtu akanipigia tena simu. Akaniambia dada Upendo, nina cheki nyingine ya baba. Nikamwambia saa hizi benki wameshafunga na mimi nimeshatoka.
Yaani mambo dabo dabo, cheki ya kwanza, cheki ya pili na zingine zinakuja kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo tutaiona. Kwa hiyo jana tukakutana mjini, wakati nakuja huku kanisani, akanipa ile cheki, nikaipeleka benki, nikaideposit. Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa maombi yako.
Amen.
Ninasema asante kanisa, Mungu awabariki.
Namtukuza sana Yesu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana.